Marekani, Israel na Misri zimekubaliana kusitisha mapigano kusini mwa Gaza ili kuwania na kufunguliwa tena kwa kivuko cha mpaka wa Rafah. Usitishaji wa mapigano unatarajiwa kuanza saa 6 saa za huko, huku kukiwa na ripoti za vyombo vya habari kwamba kivuko kinachodhibitiwa na Misri kitafunguliwa tena kwa wakati mmoja. Vyanzo viwili vya usalama vya Misri vimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba usitishaji vita kusini mwa Gaza utaendelea kwa saa kadhaa, ingawa hawajaweka wazi kuhusu muda halisi. Pia wamesema Israel, Misri na Marekani zimekubali Rafah itafunguliwa hadi saa 8 siku ya hii leo kama ufunguzi wa kwanza wa siku moja. Walipoulizwa uthibitishwaji, jeshi la Israel na Marekani nchini Israel hawakuwa na maoni ya moja kwa moja. Bado hawajaweza kuthibitisha ikiwa kivuko kitafunguliwa. Mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas anasema hawana taarifa kuhusu makubaliano ya kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu yaliyokubaliwa kusini mwa Gaza. Salama Marouf ameliambia shirika hilo la habari kwamba hawajapata uthibitisho wowote kutoka upande wa Misri, huku nia ya kufungua kivuko cha Rafah kati ya Gaza na Misri. Ikitoa ushauri wa Marekani huko Gaza, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema haijafahamika iwapo watu wataruhusiwa au kwa muda gani kupita kivuko cha kusini. Maafisa wanashughulikia chaguo zinazowezekana za kuondoka kwa Marekani huko Gaza. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Mwajuma Mlewa.